Kukosa uaminifu wakati akienda kuchukua yale mabati ya kutumiwa katika miradi inayotekelezwa na taasisi yake, alikuwa akiyauza kwa wananchi mbalimbali na kujipatia manufaa binafsi. Naitwa Nasoro Hassan Nasir, ni kaimu kamanda wa ZAECA mkoa wa Kaskazini Pemba. Karibuni ndugu waandishi na wanahabari mbalimbali, kama mlivyotaka kufahamu, na ni kweli afisi ya ZAECA mkoa wa Kaskazini Pemba toka jana tarehe 9 mwezi wa 6 2022 inathibitisha kumshikilia askari wa kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM mwenye utambulisho wa K2690 mwenye cheo cha PO kwa jina la Hamisi Ali Pembe mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa Donge Kitaruni. Huyu maarufu wake anaitwa Kheri Bamkuu, na tunamshikilia kwa tuhuma za makosa matatu: makosa ya rushwa na makosa ya uhujumu wa uchumi. Makosa yenyewe, kosa la mwanzo ni ubadhirifu wa mali na mapato kinyume na kifungu cha 42 kifungu kidogo cha kwanza a, na kosa la pili ni kutumia vibaya mali kinyume na kifungu cha 43 kifungu kidogo cha kwanza, na kosa la tatu ni matumizi mabaya ya ofisi kinyume na kifungu cha 53 cha sheria namba 1 ya mwaka 2012, sheria ya kuzuia rushwa na hujumu wa uchumi, sheria za Zanzibar. Maelezo ya kosa: mtuhumiwa huyu ndani ya mwaka 2022 huyu ameitumia nafasi yake vibaya, kwa sababu huyu yupo katika kitengo cha ujenzi katika taasisi yake na amekuja hapa Pemba kwa nafasi ya fundi mkuu msaidizi wa bati, na yeye ndio mwenye majukumu sasa ya kutoa bati pale kwenye store na kupeleka kwenye site ambayo kwamba taasisi yake inatekeleza miradi, lakini bila halali na kwa kukosa uaminifu, wakati akienda kuchukua yale mabati ya kutumiwa katika miradi inayotekelezwa na taasisi yake, alikuwa akiyauza kwa wananchi mbalimbali na kujipatia manufaa binafsi, jambo ambalo kwamba ni kosa kisheria na halikubaliki kwa mujibu wa sheria. Upelelezi wa tuhuma yetu unaendelea na upelelezi umefanikiwa kumpata mtuhumiwa pamoja umepata kielelezo bati aina ya Danida 120 na tunazishikilia. Na naomba hapa nieleweke bayana, naomba kuna kitu nikiweke very clear, nieleweke bayana kwamba mamlaka ya kuzuia rushwa na hujumu uchumi mkoa wa Kaskazini Pemba haituhumu taasisi ya mtuhumiwa, inamtuhumu mtuhumiwa binafsi kwa kukosa uadilifu baada ya kuaminiwa kusimamia bati hizo ambazo kwamba yeye alikuwa ndo msimamizi mkuu au fundi msaidizi mkuu wa bati, lakini amekosa uadilifu baada ya kuchukua bati hizo store kuzipeleka kwenye site, alikuwa akiziuza kwa maslahi yake binafsi. Na hili limekuja baada ya ushirikiano tu na wananchi wa mkoa Kaskazini Pemba kuwa wanatupa taarifa ya vitendo mbalimbali vya rushwa na hujuma uchumi na niliwataka hapo karibuni kwamba katika miradi hii ya UVIKO 19 na miradi mingine inayotekelezwa na serikali waisimamie ipasavyo, na wakikuta vitendo vya ubadhirifu watupe taarifa. Sasa hili ninataka nieleweke bayana kwamba hatuituhumu taasisi yake ambayo kwamba mtuhumiwa akifanya kazi ni taasisi inafanya kazi vizuri, imekuwa ikisimamia miradi mbalimbali, ieleweke bayana kwa uweledi, kwa ustadi, lakini yeye mtu mmoja huyu mtuhumiwa amekosa uadilifu na akaiba bati hizo na kujipatia maslahi binafsi. Kama ZAECA mkoa Kaskazini Pemba, hapa nitoe wito tu kwa wakandarasi na wale wote wanaoshughulikia miradi ya serikali kwamba wawe waadilifu, waitekeleze miradi kwa wakati, na ZAECA mkoa Kaskazini Pemba inawaona, inawafuatilia, haitavumilia wizi wowote au ubadhirifu wowote katika miradi hiyo. Kwa hivyo wito wangu waendelee vile vile wanavyoendelea vizuri, lakini kukiwa kuna vitendo vyote vya ubadhirifu basi wajue ZAECA ipo macho na itawaona, na pindipo itakapowaona kufanya ubadhirifu basi hatua stahiki zitachukuliwa. Kwa hivyo niwatake tu wawe waadilifu na waendelee uadilifu wao kama mikataba yao inavyosema. Na vile vile niwapongeze wananchi wa mkoa Kaskazini Pemba kwa ile ari yao ile ile Ya kutupa sisi taarifa ambazo kwamba zinapelekea ugunduzi wa vitendo vya rushwa na hujumu wa uchumi, na waendelee kutupa, na sisi tunawaahidi kwamba taarifa zao zitakuwa ni za siri na hazitatolewa zisipostahiki. Asanteni kwa kunisikiliza.